Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ando jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo ndo jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na klabu zetu mbili kubwa hapa Tanzania. Hapo nazungumzia upande wa Young African, mabingwa ambao wanakwenda kulifukuzia kombe la ligi kuu ya Tanzania bara, kombe jipya kabisa likiwa na mpunga mrefu kabisa. Unafahamu kwamba Yanga bado alama tatu tu muhimu ili aweze kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, huku Simba bingwa mtetezi wa kombe hili akiweza kuondoka patupu msimu huu baada ya kuweza kulikosa kombe la ligi kuu pamoja na kombe la FA, ambapo Yanga anakwenda kukutana na Coastal Union. Unazungumzia pale mwezi wa 7 tarehe 2 utakapokwenda kushuhudia fainali hizo zitakapoenda kupigwa kwenye uwanja kule, nazungumzia Arusha. Sasa unafahamu kitu ambacho kinachoendelea sasa hivi ni tafrani huko, nazungumzia upande wa wasemaji wa timu zote hizi mbili kubwa, nazungumzia upande wa Young African ambako yuko Haji Sunday Manara na pamoja na upande wa Simba ambako yuko Ahmedy Ally. Unafahamu kwamba Bwana Haji Sunday Manara ameweza kumshushia waraka mzito hapa nazungumzia mtangazaji wa EFM, hapa nazungumzia Jemedari Kazumali kuhusiana na kuweza kuipondea taratibu ambazo anafanya Yanga kuhusiana na mambo ya kutafuta rais mpya. Ni kama wanampigia debe Engineer Hersi wakati muda wa kampeni bado, kitendo ambacho Haji Manara akakiona kama vile jamaa anawafatafata sana nini, akaweza kuandika waraka kitaka chombo cha habari ambacho anafanyia mtangazaji huyo akiweze kumfukuza huyo mtangazaji kutokana na kile ambacho Manara anakiona ni kama vile jamaa anaichafua klabu yake ya Yanga. Sasa unaambiwa msemaji wa klabu ya Simba yeye akaona msichukulie poa, unaona bana, akaweza na yeye kuingilia ugomvi huu, unaona bana, na kuweza kuandika vitu na yeye pale kuelekea upande wa pili. Ananukuu kile ambacho alichokisema semaji la Kafu, hapa anazungumzia Ahmedy Ally, anasema kwamba umekataa uchawa ndio maana wanakuchukia na machawa wanakupiga vita ili kufurahisha wakubwa wao. Sasa hapa anamtetea sasa, nazungumzia Jemedari Kazumali ambaye yuko kwenye tafrani na bwana Haji Sunday Manara, akamwambia kwamba amekataa uchawa ndio maana wanamchukia wakina bwana Haji Sunday Manara, unaona. Akaendelea kusema kwamba sisi wenye akili tunakupenda maana ukosoaji wako huwa tunautumia kujirekebisha. Angalizo kwa wamiliki wa vyombo vya habari, simameni na wafanyakazi wenu, vinginevyo watageuzwa watumwa wa kifikra na watalazimishwa wasifie visivyostahili. Jemedari Saidi, usiyumbishwe, simamia ukweli. Yangekuwa ni malalamiko rasmi ya klabu yangeandikwa na Hassan Bumbuli, sio mhamasishaji. Unaona bana, ehe. Kwa hiyo kitendo ambacho Ahmedy Ally ameweza kukizungumzia hapa ni kama vile anatupa dongo kwa upande wa bwana Haji Sunday Manara, kwamba Manara ni kama chawa tu pale ndani ya kikosi cha Yanga, kwamba hana wadhifa wowote zaidi ya kuwa mhamasishaji tu, unaona bana. Huku msemaji wa klabu hiyo ni bwana Hassan Bumbuli ndio angetakiwa kuweza kutoa lama.